Being a co-worker with Christ. Kuwa mtenda kazi pamoja na Kristo. Kuwa mtenda kazi pamoja na Kristo. Being a co-worker with Christ. Na nilipokuwa nikiangalia kuelewa vizuri kuhusu ili neno mtenda kazi ama co-worker, nikataka kuelewa vizuri kwa undani inamaanisha nini. Nikaona ya kwamba nikaona a co-worker is a person who you work with. Yaani mtenda kazi na wewe ni yule ambaye mnafanya kazi na yeye. Hawa ni wawili ambao wanafanya kazi pamoja. Yaani kwa wale ambao wanafanya katika maofisi, wale ambao mko na wao hapo katika hiyo ofisi na hiyo idara, that is your co-worker. Wale ambao wako katika hali fulani za kikazi, ambao mnafanya kazi na wao katika business yako, wale ambao wako hapo, they are your co-workers. Bwana asifiwe. Ni watenda kazi na wewe, mnatenda kazi kwa pamoja. Bwana asifiwe. Na hiyo kazi ikifaulu, nyinyi wote ndio ambao mtapata pongezi. Hiyo kazi ikianguka, hata nyinyi wote ndio ambao mtafanya nini? Mtalaumiwa. Mtakuja kulaumiwa kwa sababu kwa nini mkaangusha kazi? Bwana asifiwe. Lakini ikifaulu, pongezi zitakuwa ni kwenu kama a team. Bwana asifiwe. Kama mko wawili, pongezi itakuwa ni kwa nyinyi wawili. Kama mtakuwa a group of 10, mkifaulu, pongezi ni nyinyi. Bwana asifiwe. So we'll talk about that, being a co-worker with Christ. Na ningependa my IT team niweke 1 Corinthians 3 from verse 9 to 11. 1 Corinthians, ili niweze kuweka utangulizi wangu. Kuwa mtenda kazi pamoja na Kristo. Ambia jirani yako kuwa mtenda kazi pamoja na Kristo. In other words, kubali mfanye kazi katika ofisi moja, katika idara moja, katika ministry moja, katika kampuni moja na Yesu. For we are co-workers in God's service. You are God's field, God's building. For we are co-workers in God's service. Maana sisi ni watenda kazi pamoja na Mungu. Kazi hii Mungu hatendi peke yake. Ame incorporate workers wengine ambao mmoja wao ni mimi, ambao mmoja wa hao ambao Mungu ame incorporate katika kazi hii ni wewe. Bwana asifiwe. Kama mimi ningekuwa wewe, ningepiga makofi kwa Mungu, maana ameona ninafaa kufanya kazi pamoja na yeye. Yaani ameniaminia kazi, ameniaminia majukumu, ameniaminia kampuni, ameniaminia idara, ameniaminia jambo hili nikaweza kufanya kazi pamoja naye. For we are co-workers with God. We work together with God in this field, katika shamba hili. Bwana asifiwe. Na nilipokuwa nikiendelea hivi, nikaona ya kwamba therefore we as believers, we are not only followers of Jesus, but his co-workers too. Sisi sio tu wafuasi wa Yesu, bali sisi ni watendakazi pamoja na yeye. These are two different things. Kuna tofauti kati ya a follower na mtu ambaye ni mtendakazi na yeye. Mfuasi ni yule tu atamfuata, yes, that is good. Lakini mtendakazi ako na uzito zaidi.
Uzito zaidi, maana yeye ni mfuasi ndio, lakini pia akona majukumu mengine ambayo ameongezewa ya kwamba yeye ni mtendakazi pamoja na yule ambaye anafuata. Yeye ni mtendakazi na yule ambaye anafuata. Praise King Jesus. Kwa hivyo bali na tunapokuwa wanafunzi, wafuasi wa Yesu, bali pia tuongezee uzito wa kuwa watendakazi. Sio kufuata tu, bali pia ni kufanya kazi pamoja na yeye. Haleluya. Unapoangalia Matthew 9:36 to 38 inasema ya kwamba when he saw the crowds, ni Yesu, when he saw the crowds, he had compassion on them. Yesu alipoona makutano, he felt something. He had compassion on them because they were harassed and helpless, like sheep without a shepherd. Like sheep without a shepherd. 37 says, then he said to his disciples, the harvest is plentiful, but the workers are few. The harvest is plentiful. Yaani mavuno ni mengi sana, lakini watenda kazi ndio wachache. Mungu anahitaji watu ambao watatenda kazi katika kuleta mavuno haya. Maana kazi ni nyingi, lakini watenda kazi hakuna, ama ni wachache. Kwa hivyo Mungu anahitaji watenda kazi ambao wataandamana na yeye wakifanya kazi pamoja na yeye. Inua mkono wako mwambie Mungu nisaidie, niwe mtenda kazi pamoja na wewe, niinue unifanye mahali ambapo nitakutumikia ili upendezwe na kazi yangu. The harvest is plentiful, but the workers are few. That it says, ask the Lord of the harvest. Ask the Lord of the harvest, therefore, to send out workers into his harvest field. Basi akasema ya kwamba nyinyi, my disciples, ask the Lord of the harvest, therefore, to send out workers. Mungu aanze kuachilia watenda kazi, maana kunahitajika watenda kazi katika shamba na maeneo ya mavuno. Mavuno yako, lakini wakuvuna hakuna. Watenda kazi waku. Mungu ameachilia mavuno. Let me tell you this. Bwana asifiwe. Yaani mavuno Mungu ameachilia because there is that what God does. Na kazi ambayo Mungu anafanya mwanadamu hawezani nayo. Mwanadamu kuna kazi yake na Mungu kuna kazi yake. Sasa kazi ya Mungu ni kuweza kuleta mavuno, na mavuno yameletwa kwa wingi hivi kwamba the Bible says the harvest is plentiful. Now listen to this. Jesus says, ask therefore the Lord to send workers. Kwa hivyo kuna watendakazi ambao wanahitajika, na watendakazi hawa watatoka miongoni mwetu. Hawatatoka nje, watatoka miongoni mwetu. Na ni Mungu anasema ya kwamba ulizeni, ombeni Mungu akaweza kuleta watendakazi zaidi. We need God in our ministries. We need God ili tukaweza kufanya kazi. We need God with us. Amen. So therefore, nataka uangalie kwamba God the Father works. Mungu ambaye ni baba yetu anafanya kazi. Mungu huwa anafanya kazi. Katika ufalme huu Mungu anafanya kazi. Na pia Yesu mwenyewe hata akasema, Yesu akasema mahali moja ya kwamba I do what I see my Father doing. I see what I do, I do what I see my Father doing. Kile ambacho anaona Mungu akifanya ambaye ni baba yake, naye Yesu anafanya. Na sisi ni wafuasi wa Yesu. Kile ambacho Yesu anafanya na sisi lazima tukafanye. Kama Mungu anatenda kazi, Yesu anatenda kazi, je, sisi tulio wafuasi wake lazima tutatenda kazi. The Holy Spirit is a worker.
Roho Mtakatifu wa Mungu is a worker. Anafanya kazi. Maana kuna kazi ya uongozi anafanya, kuna kazi ya utawala anafanya, kuna kazi ya ulinzi anafanya. He is a good defender. He is a good teacher. Kazi ya ualimu anaielewa sana. Kwa hivyo the Holy Spirit is a worker. Jesus is a worker. God is a worker. I should be a worker too. In the mighty name of Jesus. Hata Biblia inasema ya kwamba kama mtu hafanyi kazi, afanye nini? Hiyo mavuno ambayo Mungu ameachilia, kama mtu hafanyi kazi, asikule hiyo mavuno. Mavuno ni ya wale ambao watafanya kazi. Kuna baraka ambazo zinakuwa tu ni za wale ambao watafanya kazi katika shamba la Mungu. No doubt about it. Kuna baraka ambazo Mungu ameachilia kwa wafanyikazi ambao wanafanya kazi. Na amesema ya kwamba yule ambaye hafanyi kazi usiingie katika lile shamba, usichukue yale mavuno. Mavuno ni mengi ndio, lakini ni kwa wale ambao watafanya kazi, waende wapokee hiyo mavuno. Praise God. Katika kitabu cha John 5:17. John 5:17. It says, my Father is always at his work to this very day. Hata dakika hii na saa hii, God is still working. And Jesus said, and I too am working. Even right now, today, this very minute, Jesus is still working. Jesus is still raising people from the dead. Jesus is still healing diseases. Jesus is still healing cripples. Jesus is still healing the lame. Jesus is still doing miracles. Jesus is still doing signs and wonders. Even to this day, Jesus is doing it. What Jesus was doing then, the Bible says, even my Father works to this very day. And I too, Jesus is saying, I'm working. And what I see my Father doing, that is what I do. That's what Jesus is saying. In other words, Yesu akiona Mungu ameponya. Maana uponyaji unatokaga mbinguni. Yesu akiona Mungu ameponya, naye Yesu anasema, na wewe unataka kuponywa, pokea uponyaji. Because as I see my Father doing, so I do. Now, let me tell you, there's something that you need to do to become a co-worker with Christ. It's something that you need to do. From today, I want to be a co-worker with Christ. Yani nataka kuwa mtenda kazi pamoja na Kristo. From today, I want to be a co-worker with Christ. Then there's something I want to do. There's one core thing I want to do. And this core thing is known as self-examination. Self-examination. Ukifungua kitabu chako katika 2 Corinthians 13 in verse number 5. 2 Corinthians 13 in verse number 5. The Bible says, examine yourselves. Examine yourselves to see whether you are in the faith. Test yourselves. Do you not realize that Christ Jesus is in you? Unless, of course, you fail. Examine yourselves to see whether you are in the faith. Test yourselves. Two very important, two keywords there. Examining yourself and testing. Examine. Testing. Na inasema ya kwamba ni wewe mwenyewe. Yaani wakati ambapo tunaenda kwa madaktari na wako hapa, unaenda kwa daktari, unakaa chini Na daktari lazima ukipita pale ulipe consultation fee kabla hujaona daktari, ama inakuwaga vice versa. Uone daktari kwanza halafu ulipe, ama ulipa kwanza. Lipa kwanza. Kia pale unalipa consultation fee. Unakaa chini hapa, unaanza kuambia daktari wewe ni nani? Kuna maswali umeulizwa pale, hata nasi wake alipitia mahali akapima pressure, akapima sukari, akapima weight. So hizo details zote daktari ako na amewekewa pale, ako nazo. Anajua weight yako ni ngapi, anajua kiwango ya blood sugar, anajua pressure yako, anajua hata miaka yako. Na hujamwambia, uliambiana na wapi? Na pale. Sasa daktari anaanza, ni wapi unasikia? Githuri. Unasikia kifua inafanya namna gani? Unasikia, unamuelezea. Anachukua kakitu kingine wanawekaga masikio. Wanachukua na earphones zingine wanawekaga masikio. Kama hivi anaweka na kamekuja hapa alafu anakuwekelea hapa. Sijui ni nini wanapimanga hapa, nasikianga wao tu ndio wanajua. Wanafanya hivyo halafu wanawachana na wewe, kuna kitu wanaandika. What he is doing, he is examining. He is examining you. Anakukagua. Anakwambia okay, leta macho, unafanya macho namna hii, anaangalia, anafanya hivi, kuna kitu wewe huelewi ni nini, lakini kuna kitu anafanya nini? Anaangalia. Anakwambia mtu amefanya hivi, toa ulimi. Toa ulimi. Anachukua torch, anamulika hivi. Kuna kitu anataka kuangalia, kana wewe na akaji kana kaimaro akani. Kuna kitu ambacho anataka kuangalia hapo. Na yeye tu ndiye anajua. Hata saa hii anajua nini anaangalia. An examination hiyo yote. Halafu anakupatia kakitu ama anapatia kanoti, anapatiana nasi hapo. Unaona nasi naye amekupatia kachupa. Anakupatia kachupa fulani. Sijui wanapatia kachupa ya nini. Wao ndio wanajua. Alafu kuna vile ambavyo wanakuambia uende ufanye nini? Urudishe. Na hiyo kachupa anachukua naye anapelekea mtu ya laboratory. Laboratory naye ndiye huyu. Micro, mnaitaka microwave ama mnaitaka nini? Hata test tube au microscope. Naangalia, angalia, kuna kitu anaandika. Hiyo ripoti yote inarudishiwa nani? Daktari. Daktari anaporudishiwa sasa anajua shida yako ni nini, atakuandikia madawa. Kama ni kudungwa sindano anaandika, unakuta nurse pale anakutana na nyama ya serikali, anafanya kile ambavyo anafanya, unakuwa sawa sawa. Yeye daktari ndiye amekufanyia kitu inaitwa nini? Examination. Sasa hii Biblia inasema examine yourself. Sasa wewe sasa ndio daktari mwenyewe wewe. Jichunguze wewe mwenyewe according to your faith. Jichunguze, test yourself. Wewe ndio utajua. Na sasa mimi kwa Mungu niko namna gani? Imani yangu, wokovu wangu, ile tumapo ninafanya, I'm examining myself. Matoleo yangu, huduma yangu, kujitoa kwa Mungu kuko na kasoro ama namna gani? Na kama kuko na kasoro, kuna kachupa utapewa na Holy Spirit. Anakupatia kachupa, anakuambia ya kwamba go. Ukiona Holy Spirit amekupatia kachupa, ni kuonyesha ya kwamba umekula sana mwaka mzima, 366 days. Umekula sana mpaka tumbo imefanya nini? Hata Biblia imekataa mambo ya kula sana. Do not be gluttonous. Kuna maandiko kama hiyo somewhere. Usikule sana. Sasa ukiona Roho Mtakatifu amepatia kachupa, ni ishara ya kuonyesha ya kwamba you have eaten 366 days, 12 months, 54, 52 weeks, over several thousand hours and minutes. Sekunde maelfu na maelfu. Leta muhoa. Sasa ukipewa hiyo, ujue ya kwamba Roho wa Mungu, you have examined yourself, na uone umepewa hiyo kachupa, unaambiwa ya kwamba tumbo yako iko na shida, na iko na shida kwa sababu umekula. Hata kula sana ni shida. Anakwambia kwamba nao kuna wakati wa kuweka chakula kando. Sasa kama ile ya kutoka tarehe 10, weka kando.
Ili hiyo wiki ukae vile ambavyo unakaa. Examine yourselves. Test yourselves. The Bible says, na hebu rudi hapo, na Biblia inasema ya kwamba na wakati ambapo utaona, do you not realize that Christ Jesus is in you? Hamuelewi ya kwamba Yesu ako ndani yako? Na kama hayuko, utaanguka mtihani. If Jesus is not in you, you will fail. Of course, you will fail the test. So the core thing, the key thing to do, if you want to be a co-worker with Christ, maana hata katika interviews za kampuni, za maofisi, we go through interviews ili ukubalike katika kufanya kazi katika hiyo kampuni, ili uweze kuajiriwa katika hiyo ofisi, hiyo kazi. You go through an interview. If you fail the interview, hauwezi ajiriwa. Hata Yesu anataka wafanyikazi ambao watapita mtihani ili waende kwa mavuno, maana unaweza haribu mavuno, labda haujui jinsi ya kuvuna. Praise God. Examine yourselves. Ambia jirani yako, examine yourself. Don't examine me. Examine yourself. Hata unamwambia hapana, unaambiwa ujichunguze wewe, sio unichunguze, wachana na mimi. Jichunguze wewe, maana kuna watu wengine ambao wanajua sana kuchunguza watu. Wanajua sana kuchunguza watu. Wanaelewa hiyo sana ya kuchunguza watu. Yaani stori zao wakati ambapo wanagojea sapa iive ni mtu amewekelea juu ya meza. Unaweza fikiria huyo mtu ndiye sapa. Ugali inaiva jikoni, lakini katika hii meza kuna mtu fulani amewekelewa hapo. Hey, daktari haha umuonaga nako. Na gatai haha tinde nditi gatai haha. Tuna daktari haha. Sasa hata mionaje? Yani examine yourself. Don't examine the other person. Jichunguze wewe mwenyewe. In other words, the Bible says, judge not, lest you will be judged. Na ikaendelea kusema ya kwamba kwanza toa the log in your eye before you see the speck in my eye. In other words, it's telling you examine yourself first. Yaani wewe uko na mashida mingi hata kuniliko, lakini badala ya kuona mashida yako na ubaya yako, unaona mashida na ubaya yangu. Utawezaje kuniona mimi ukiwa na mabaya zaidi? Examine yourself. Examine yourself. Ambia jirani yako kuanzia sasa. Kuanzia sasa wachana mimi. Na kuanzia sasa start examining yourself. Start examining yourself. Kuanzia leo uanze kujichunguza wewe mwenyewe. Wachana na stori za watu. Wachana na maisha ya watu. Hauelewi, haujui, hawajui kile wanapitia, haujui uhusiano wao na Mungu. Wachana. Bwana asifiwe sana. Tuliambiwa the enemy of our sacrifice is one, Satan. Two, hata wale ambao they are so close to you, your members, your friends, those close people, they can also be an enemy of your sacrifice. Kuna dada mmoja tukaambiwa alipeleka chupa ya marhamu ya mazuri ya gharama ya juu sana, a year's wages. A year's wages. Daktari, year's wages. Mtu ambaye anapataka pesa hapa, piga haraka haraka ili apate unapata kwa mwisho wa mwezi, halafu times. Times what? 12. Piga hiyo haraka haraka. Ndo tare mshahara wako kwa jeshi. Mwisho wa mwezi piga hiyo peka times 12. Uone ni pesa ngapi hiyo. Huyu dada akakuja na hiyo, akamuanoint Jesus.
Wale washirika wa Yesu, mmoja wa mshirika alikuwa mshirika wa Yesu kwanza wa kiti ya hapa mbele, hapa mbele, maana alikuwa ni yeye treasurer, anaweka pesa. Anaweka pesa hapa, yeye ndiye anabeba huo mkoba wa pesa. Wakati aliona hivi, na kwa sababu yeye ni mwanabiashara, he was a businessman. He was a businessman. Akapiga mahesabu haraka sana, akasikia hiyo harufu vile nimesikia, hiyo marhamu ni ya mshahara wa mwaka mzima. Ule manuka mwaka. Akaambia Peter, hii sasa kwa nini Pastor Yesu amekubali hii mafuta imwagwe chini? Kwa nini si akimwambia asimwage chini, halafu tuchukue tuuze? Business minded, tuuze, tukiuza ili atege Yesu hapa na Peter, maana Peter ndiye alikuwa chairman wa hii kanisa. Sasa ili atege, akamwambia ili tukiuza ile pesa tutapata tusaidie. Si unasikia hapa kuna point. Very good point. Hey, Judas alikuwa na point. Lakini katika intent yake si hivyo. Hiyo ilikuwa ni mdomo. Lakini ndani yake alikuwa na nia nyingine. Kwa anataka kuweka hiyo pesa wapi? Kwa mfuko ya nyuma. Hata ako mahiuria huo. Yesu akamwambia, wewe acha, nimekusoma. Wacha huyu dada afanye kile ambacho anastahili kufanya, maana kile ambacho anapokea ni baraka. Kile ambacho anapokea kuanzia hapa ni baraka. In other words, Judas alikuwa anataka kupunguza baraka za huyo dada. Wacha nikuambie, kuna watu ambao ni wa karibu sana na wewe, karibu sana na wewe, lakini wacha nikuambie, wanaweza kufanya usitoe dhabihu, na ni wa karibu. Na Mswahili akasema ya kwamba kikulacho kiguoni mwako. Wacha kutafuta bahari. Usitafute mtu ya KAG, mtu ya PCA, mtu ya Catholic, mtu ya wapi. Bwana asifiwe. Wale ambao mko na wao karibu, kikulacho. Examine yourself and test yourself first. Na kuanzia saa hii ukianza kupewa mambo na mtu, mwambie hiyo unanipatia, have you examined yourself first? Hiyo unakuja kunieleza kuhusu huyo mtu. Let us not examine that person. Let us first of all examine you. Wachana na huyo unaniletea story zake. Huyo hayuko hapa. Wewe, have you examined yourself? Usikie hata ongea tena. Na wakati ambapo utasikia mtu akikuja na kukuambia kwamba watu wanasema, you are not supposed to examine people. You are supposed to examine yourself. Wacha akuje akwambie mimi ninasema. Niĩ ndirauga we ndũrĩ mũtwe mwega. Wacha hivyo ndiye anasema. Wacha asikuje kuambia kwamba watu wanasema ati ndũrĩ mũtwe mwega. Wacha na hao wanasema hivyo. Yeye anasema nini? Bwana asifiwe. So you need to examine yourself. You need to examine your spiritual life. You need to examine your prayer life. Your spiritual life. How is your spiritual life? Examine your spiritual life. How is it? Examine your prayer life. How is it? How is your prayer life? Maisha yako ya maombi iko namna gani? Examine it. Hawa ndio nasemanga ya kwamba kuna wakati wa kuweka sahani kando. Don't eat throughout. Wakati mwingine you have to enrich your prayer life. Unasema ya kwamba siku hizi tatu nitakuwa mlimani.
Siku hizi mbili nitakuwa mlimani. Wiki hii, and enrich your prayer life. And examine your walk with God. Examine your life of sacrifice. Yani maisha yako ya dhabihu yako namna gani? How is your life as far as sacrifice is concerned? Do you ever sacrifice? And because we also say that our God is a God of sacrifice. Do you ever sacrifice? When was the last time that you sacrificed? This is how you examine yourself. You start asking yourself, what was the last time did I sacrifice? You are examining yourself. And na hii tukifanya mtihani. In fact, I intended to tufanye mtihani. Uchukue karatasi. Uchukue your prayer life. Out of 10, ujipatie marks. Your spirit, your life of sacrifice. Out of 10, ujipatie marks. Tuteremshe hapo. Because we are told to examine. Sisi ndio tunajifanyia mtihani. Then after that, utapata jibu hapo chini. Out of 10, umepata ngapi? Umepata A, umepata B, umepata C, umepata D, umepata nyingine ni gani? E, na hiyo ingine ni F. F hata yani haujulikani kama ulienda shule ama hukuenda, yani haujulikani. Na F kwa kiroho kupata F inasemekana ya haujulikani kama wewe umeokoka. Haijulikani. What happens? Kwa hizi dakika tano ambazo zimefikia. What happens when you become a co-worker with Christ? What happens? Ni nini ambacho kinatendeka? What happens when you become a co-worker with Christ? Number one, God will guide you and show you what to do. When you become a co-worker, kazi si yako. Kazi iko na mwenyewe. You are just a co-worker. Kwa hivyo, when you become a co-worker with the owner, mwenye hiyo kazi, you become a co-worker with him. He will show you what to do and he will guide you on what to do. Bwana asifiwe. He will guide you on what to do. And another thing that God does when you become a co-worker, unapokubali kufanyika mtendakazi pamoja na Kristo, God makes it possible for you to access the spiritual realm. Yaani Mungu anakufanya uweze kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Mungu anakuwezesha. You are a co-worker with him. Bwana asifiwe sana. Wakati ambapo unafanya kazi katika idara ile ambayo unafanya kazi, you have been given access to all the areas in that office. Hakuna vile utaambiwa wewe usikalie hiyo kiti, sijui usivute hiyo drawer, hapana, usichukue hiyo file, hapana. Because you are an employee there, you have been given access to this file. Maana ni wewe unafanya kazi hapo, hakuna mwingine. Wacha nikwambie, wakati ambapo unafanyika a co-worker with Christ, he give you access to the spiritual realm. You may not know the outcome of the next minute or what you're about to do, but God knows, and He will supply all your needs. You are just a co-worker. He will give you the instruments and the vessels to use in the field. He will give you the resources. He will give you the wealth. He will give you the know-how. He will sharpen you. You will go for in-service courses because you are a co-worker with him. Where he is supposed to supply, he will supply because he is a God who supplies. So God will show you when you become a co-worker, God will show you what to do and he will guide you. Ukielekea Exodus 14 and verse number 15. Exodus 14 and verse number 15. Ninaielewa sana.
Then the Lord said to Moses, why are you crying out to me? Tell the Israelites to move on. Kwa nini unanililia? Waambie wana wa Israeli wasonge mbele. Jesus. Because Moses had become a co-worker with God. And therefore, even when he comes against an obstacle, the Bible says God will show you the way and will guide you. So when he comes across this obstacle known as the Red Sea and the enemies behind them, and Moses is crying to God to intervene, God has to guide him and show him the way. He tells him, Moses, you are a co-worker with me. Do your part. Tell the Israelites to move forward. Just that. That was his part. Because he is a co-worker with God. He had to tell the Israelites, okay, Israelites, songa mbele. Haijalishi ni nini iko mbele, lakini Mungu amesema tusonge mbele. God will do the rest. Na unajua ya kwamba wakati ambapo alifanya hivyo na akafanya kazi yake, akaambia wana wa Misri hawa ambao mnawaona leo hii hamtawaona tena. That was his part. Akafikisha hapo. Now God, the main co-worker with Moses, now comes in. And what does he do? He parts the Red Sea. Kazi yako si ya kugawanya bahari. Kazi yako ni kusonga mbele. The teacher told us, for we do not walk by sight, but by faith. We do not walk with this one, but we walk by faith. So he tells you, Moses, tell the Israelites not to walk by sight, because in front of them, the Red Sea. Tell them not to walk by sight. Wasione Red Sea. Tell them to walk by faith. Kwa hivyo wakaanza kutembea. And I'm telling you, when they activated their faith, God parted the Red Sea. Be a co-worker with Christ. He will show you the way. Second Kings, in verse number, chapter number 6, in verse number 15 to 17, inasema hivi, when the servant of the man of God got up and went out early the next morning, an army with horses and chariots had surrounded the city. Kanyangia hapo kwanza. Hii mambo ambayo unasikia, kuna wakati mfalme mmoja aliinukia mfalme wa Israeli kwa vita, na akauliza, hakuna mtu ambaye anaweza kutolea unabii sawa sawa. Kuna mtu ambaye anaweza kutolea unabii sawa sawa. Akaambiwa, sikia mfalme, kuna nabii mmoja tu ambaye hata anaelewa kile ambacho unaongea katika chumba chako cha kulala, na ako hayuko hapo, anaelewa. Anaitwa nani? Elisha. Sasa akasema, Elisha, endeni mkaniletee huyo Elisha. So the following day, sasa hapa ni the servant of the man of God, ambaye ni the man of God is Elisha, got up and went out early the next morning. An army with horses and chariots had surrounded the city. Oh no, my Lord, what shall we do? Yani alipotoka nje akaona wamezingirwa na jeshi kubwa. Hata akaenda akakimbia kwa Elisha akamuuliza, tutafanya namna gani? 16. Elisha akamwambia, don't be afraid. Those who are with us are more than those who are with them. Elisha akamwambia Gehazi mtumishi wake, wacha kubabaika.
Usistuke na jeshi hii kubwa hivi ambayo unaona. Wale ambao wako nasi kwa upande wetu ni wengi. Sasa Gehazi anauliza how? Maana we do not walk by sight, but we walk by faith. Yeye anaangalia na macho haya. Anauliza wako wapi? Hao unasema ni wengi, wako wapi na siwaoni? 17 says, and Elisha prayed. Ambia jirani yako, you have to pray. You have to pray. And Elisha prayed, open his eyes, Lord, so that he may see. Kuonyesha kwamba Gehazi hakuwa anaona. Kuonyesha kwamba Gehazi hakuwa anaona. Alikuwa anaona vizuri sana. Si amewaona vizuri sana, anaona jeshi, anaona vizuri sana. Lakini Elisha anamwambia kwamba Mungu, ninamuombea umfungue macho. Kwa hivyo kuna macho ingine. Kuna macho ingine ambayo tunastahili kuomba Mungu atufungue. Macho si haya peke yake. Ĩra ũcio ũngĩ maitho to maya. Ndũkae kũmwĩra maica no maya, mwĩre maitho ta maya. Kuna macho ingine ambayo lazima tuombe ili tuweze kuona. Macho ni mara ngapi? Hii ambayo mnaniona nayo na ingine ambayo ninawaona nayo. Unajua ukiwa hapa lazima ukuwe na macho mbili. Hii na ingine. Ndio nione wale ambao. Bwana asifiwe. Akasema Mungu, I pray, open his eyes, Lord, so that he may see. Then the Lord opened the servant's eyes, and he looked and saw the hills full of horses and chariots. Sasa ongeza sasa hapo. Ile ingine haikuwa na moto. Ile ingine ya kuona na macho hii ilikuwa ni wanadamu. Ilikuwa ni kama huyu na huyu wanadamu. Lakini sasa hii ya macho ingine ya pili inaona farasi na magari ya moto. Ya moto all around who? Amezingira nani? Amezingira nani? Kwa hivyo yanaweza kukuzingira. Mungu anaweza kukuzingira. Hata mambo ikuwe namna mabaya namna gani, na iwe mazito namna gani, hata uchumi watu walie namna gani, Mungu anakuzingira wewe. Chariots of fire. Anaweka ulinzi wa moto kwako hivi. Hiyo uchumi ambao wanalia ni baya, wewe unashindwa tu uchumi baya namna gani? Unalia uchumi, ati uchumi. Yeka ihorocho ndio yeye. Mimi hiyo sielewi. Ati uchumi baya wapi? Nani anasema? Ati serikali yetu, serikali gani? Mimi yangu ya Kenya ni mzuri kabisa. Labda hiyo ni yenu baya, yangu iko sawa. Bwana asifiwe sana. All around Elisha. As the enemy came down. Unajua wao hawaoni moto. Wao wanaona kale kama mtu sasa ndio kale, ndio kale. Lakini hawaoni kile ambacho kimemzingira. Wale ambao wanaona kile ambacho kimewazingira ni watu wawili, Elisha na mtumishi wake Gehazi. Adui hawaoni moto, na adui zako hawezi ona nguvu zako, na hawatawahi ona uwezo wako. Kile ambacho watastukia ni wakati ambapo wamepigwa vita, wanashindwa how aje, alishinda aje, aje how. Tulikuwa tumemzingira a whole city, tumemzingira, tumeizingira. Lakini sasa the enemy came down towards him. Elisha prayed the Lord, strike this army with blindness. Strike this army with May your enemies be struck with blindness. May the forces of evil be struck with blindness in the mighty name of Jesus. In other words, let me cut it short there. God will make it possible for you to access. You become bold and courageous. What happens when you become a co-worker with Christ is that, number 3, you become bold and courageous. Bold and courageous. Co-workers with Christ are not supposed to have the spirit of fear. Even the Bible says, for we have not been given the spirit of fear, but of spirit of power and sound mind. Power and sound mind. Tumepewa nguvu. Watenda kazi na Kristo tumepewa nguvu, na kuna mambo makubwa ambayo tunaenda kufanya, maana kuna yule ambaye anatumiminia roho na nguvu na mamlaka. Co-workers with Christ do not know fear. They do not know fear. Aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ. Yaani hawa ni kama Mungu wao, hawajui kushindwa ni nini. Wakati ambapo unafanyika mtendakazi na Kristo, kuna exploits ambazo utafanya, kuna mambo makubwa ambayo unaenda kutekeleza, maana Mungu anaachilia nguvu na mamlaka na uweza, maana Mungu wetu hajui kushindwa. Therefore hata sisi hatutajua kushindwa ni nini. Hatutajua kushindwa ni nini. Sisi ni washindi, maana we serve the mighty God who is a winner always. Mungu wetu anajua kufanya mambo. Mungu wetu ni mshindi. Na tunaambiwa ya kwamba hawa wanakaa kama Mungu wao, mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ taki. Yaani hawajui kuondokea. Hawa hawajui kuondokea. Kama ni bahari ni kupasua bahari. Kama ni ukuta hawajui kuondokea. Hawa hawajali kama kuna ukuta ama hakuna. Hawa hawajui. Hawa hawajui kutiganiria ni nini. Hata wakikutana na ukuta wa Yeriko wanaipeleka chini, wanaipasua yote. Hawa hata Yeriko ijengwe namna gani, hawa hawajui kuondokea. Hawa hawajui kushindwa ni nini. Watafanya mambo, watatoa sauti, watatoa kelele. Kuta zitaanguka, maana hawajui kushindwa ni nini. Kuta zitaanguka, milima itapasuliwa, mawe mazito itapasuliwa, maana hawajui kushindwa ni nini. Because their God is a co-worker with them. Yeah? They are not fearful. Acts 21, 8 to 4. Sikia. Acts 21, verse number 8 and 14. Acts 21, verse number 8 to 14. Leaving the next day, we reached Caesarea. I don't know whether nimetamka vizuri. Caesarea. And stayed at the house of Philip, the evangelist, one of the seven. He had 4 unmarried daughters who prophesied. Philip, the evangelist, had four daughters who were unmarried. Wasichana ambao tuko nao, hata kama haujaoleka, you can prophesy. Amen. You can also prophesy even when you are young. You are a maiden girl, you can prophesy.
He had four unmarried daughters who prophesied. After we had been there a number of days, a prophet named Agabus came down from Judea. Coming over to us. And is a prophet. Ni nabii wa Mungu. Ni nabii wa Mungu amekuja. Na wamekaa kwa Filipo ambaye wasichana wake wanne ni wanabii pia, ni manabii. Kwa hivyo ile nyumba na baba yao ni mwinjilisti, wasichana wake ni manabii wakiwa wanne. Hiyo nyumba iko na power ya Mungu, iko na nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. So Agabus, the prophet of God, coming over to us, he took Paul's belt. Na ni nabii wa Mungu na ametumwa na Mungu. Ameambiwa unabii huu na Mungu. He came to Paul and took Paul's belt, tied his own hands and feet with it. Ameamua kutumikia Mungu, hata tumstue na kifo, hata tumstue na kufungwa, hata tumstue na nini, yeye ameamua. Those are co-workers with Christ. Mungu awabariki sana. Inua mkono wako, mwambie Mungu, nifanye kuwa mtendakazi pamoja na wewe. Nikutumikie kabisa. Nikutumikie kwa mwili huu, kwa mali ambayo umenibariki nayo, kwa utumishi ambao umenipatia, kwa karama ambazo umenitumia, kwa hali na mali. Mungu, nitumie kama chombo chako. In Jesus' mighty name I